Zanzibar Maisha Bora ni taasisi isiyo ya kiserikali inayolenga kuboresha hali ya maisha ya Wazanzibari chini ya uongozi wako Mheshimiwa Mama Mariam Mwinyi, mke wa rais wetu na msarifu na mwenyekiti wa bodi ya wadhamini wa taasisi hii. Mheshimiwa mgeni rasmi, utekelezaji wa kampeni ya Afya Bora Maisha Bora mwaka 2024, ambapo taasisi hii ilianza kushirikiana na Wizara ya Afya kutekeleza kampeni hii ikiwa na lengo la kuimarisha huduma za afya ya msingi kwa kugundua magonjwa mbalimbali katika hatua ya awali, kutoa tiba, ushauri wa kitaalam na hata kutoa rufaa pale inapohitajika. Hadi sasa kampeni hii imewanufaisha zaidi ya watu 20,000 katika mikoa mbalimbali ya Zanzibar, mikoa ya Mjini Magharibi, Kaskazini Unguja, Kusini Unguja, Kaskazini Pemba na leo hapa Kusini Pemba. Mheshimiwa mgeni rasmi, ushirikiano kati ya Wizara ya Afya ya Zanzibar na Taasisi ya Zanzibar Maisha Bora umeimarika zaidi baada ya kufunga makubaliano mapya ya ushirikiano yaliyofanyika kati ya Zanzibar Maisha Bora na Wizara ya Afya tarehe 28 mwezi wa pili mwaka 2025. Makubaliano hayo yalikuwa na lengo la kujikita zaidi kuendeleza na kuimarisha huduma mbalimbali za afya ya msingi zinazotolewa kwa wananchi wote wa Zanzibar. Kampeni hii ya Afya Bora Maisha Bora ni mfano wa ushirikiano wenye tija na endelevu ambao utaleta matokeo chanya kwa sekta ya afya na kuhakikisha huduma bora zinapatikana kwa jamii kwa muda mrefu hapa Zanzibar. Mheshimiwa mgeni rasmi, katika kambi hii ya tano takriban wananchi 6329 walifanikiwa kupata huduma za afya, ambapo matibabu yamelengwa kutoa katika nyanja ya uchunguzi wa afya, vipimo, matibabu, upasuaji na ushauri wa kiafya kwa wakazi wa mkoa wa Kusini bila gharama yoyote. Mheshimiwa mgeni rasmi, kambi hii ya tano ambayo mpaka leo imehudumia watu 6329 ilifanikiwa kupata huduma mbalimbali kupitia ufadhili wa wadau mbalimbali na kufanikisha shughuli yetu hii. Lakini vile vile sisi wizara na taasisi ya Zanzibar Maisha Bora tumetoa huduma hizo kwa wananchi bure kama nilivyosema hapo awali. Mheshimiwa mgeni rasmi, kambi hii ya matibabu ina malengo kadhaa ikiwemo kutoa huduma za afya bure kwa wananchi wa Kusini Pemba, kufanikisha uchunguzi wa mapema wa magonjwa ya kuambukiza na yale yasiyo ya kuambukiza, kuongeza uelewa kuhusu masuala ya afya na vihatarishi vyake, pamoja na kuelimisha jamii kuhusu madhara ya ukatili wa kijinsia na kupinga ukatili huo. Mheshimiwa mgeni rasmi, katika kambi hii huduma mbalimbali za afya zilitolewa ikiwemo matibabu na ushauri wa kibingwa kuhusu magonjwa ya mifupa na viungo, ngozi, uzazi na magonjwa ya kina mama, magonjwa ya watoto, mfumo wa mkojo, upasuaji na kadhalika. Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa mara ya kwanza kabisa Wizara ya Afya imeanza kutumia mfumo wa ZANEMR, yani Zanzibar Electronic Medical Record, ambapo mfumo huu umetengenezwa na maafisa wa TEHAMA wa Wizara ya Afya kwa msaada wa kiufundi kutoka shirika la UNICEF na ufadhili wa Benki ya Dunia kupitia mradi maarufu wa TMCHIP. Na ZANEMR ni mfumo wa kidijitali unaotumika kurekodi, kuhifadhi, kusimamia taasisi za wagonjwa na huduma za afya. Mheshimiwa mgeni rasmi, utekelezaji wa matumizi ya mfumo wa ZANEMR unaakisi maelekezo ya Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi kwa kuzitaka taasisi na wizara zote za Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar kujikita kwenye matumizi ya mifumo ya kisasa ya kidijitali.